Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Kukata kiasi gani, jinsi ambavyo anakaa kimya, hajatoa nyimbo, anakuwa kimya, hatumuoni kwenye mitandao ya kijamii.
Umesema ananikata nini hapo kidogo kama
Yaani anavyokuwa anakaa kimya, kuna kinakuumiza kwa kiasi fulani.
Kuna namna unakuumiza, labda unaona yeah.
unajua muda mwingine ni vizuri kukaa kimya na kurefresh, uangalie. Ukikaa kimya utasikia kelele za nje. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kupiga kelele hutosikia chochote. Maybe labda ni utakuwa amejifunza kitu au amerefresh kichwa chake kwa kukaa kimya. Pengine ndo amegain vitu vingi zaidi. Kama mimi nilivyokaa kimya nilikuja nikawa nimerefresh kabisa nini, nikawa nimerudi vizuri kabisa. Nadhani pia itakuwa imemsaidia, that's why amefanya album sasa hivi.
Okay, sawa. Ali, hapa hivi karibuni kulitokea vuguvugu la kati yako wewe na mkeo, na ilisemekana kwamba mke wako alienda mahakamani na kuna story behind zinasemekana kwamba mmesameheana na mkeo. So far tuambiane.
Alionekana yuko kule Kenya, alikuwa na watoto kidogo, mambo yameisha, swala la talaka limekaaje?
Naona mna energy sana kusikia mambo ya yote kwa watu na ndoa. Haya wahusu.
Eh?
Sawa bana, ALIKIBA,
Haya wahusu.
Yameenda kwenye mitandao ya
Personal ni mke wangu.
Sawa, ALIKIBA.
Wewe mke wako. Sema kule mke wako.
Bana, ALIKIBA.
Shida iko wapi? Hayahusu.
Kwa kifupi ni mambo shwari.
Usiulize ya kuhusu wewe, nilioa.
ALIKIBA. ALIKIBA.
Nini umejifunza kwenye album ya Funda?
Nimejifunza kwamba kuna ufundi mwingi sana. So actually congratulations again to my brother Rich. Nyimbo zako zote kwenye album amazing. Mimi nashukuru kupata nafasi ya kuwa blessed kuwa featured in your album. It's an honor. Hongera sana, nashukuru.
Wow. Nice one. Kumbe Sarafina yuko featured kwenye album ya Mavoko. Shout out to you, my brother Tommy Flavour. I know you got something to say. Shout out to my brother up in here, you know what I mean? Yeah, tunaweza tumia sekunde chache tu kabla ya Mavoko mwenyewe ku wrap up the show. Tommy Flavour, ladies lover.
Yeah, my brother.
Unamporea ALIKIBA mashabiki zake, kodi tunazo. Punguza gym kaka, usifanye hivyo.
Hamna kawaida.
Kwa kifupi tu nitofautishie album ya ALIKIBA na Mavoko kwa jinsi umesikiliza hapa.
Yeah. Kwanza naweza kusema ALIKIBA na Mavoko binafsi naona kila mtu ana kitu chake, na napenda anachokifanya ALIKIBA na appreciate anachokifanya RICH MAVOKO, na niko hapa ningependa kuzungumzia zaidi albamu ya brother RICH MAVOKO. Hongera sana bro, umeadvance kwa kiasi kikubwa. Hii sound ambayo umeitengeneza ni naweza kusema ni future ya Bongo Flava. Kwa hiyo tuko pamoja na ningependa kukupa pongezi nyingi sana na uendelee kufanya kitu kizuri. Yeah. Shukrani.
Nice one. Endelea kufanya muziki mzuri, au sio? Mira, una anything to add kwenye maneno yote yaliyozungumzwa na brothers and sisters?
Vocals hivi sasa. Album inapatikana kwenye digital platform zozote zote, au sio bana? Kuanzia sijui hizi Boomplay, iTunes, Spotify, Apple Music, au sio? Kote inapatikana. Nilikuwa nakwambia tu ngoma zangu ambazo nimezielewa. Kuna Nisamee, kuna ngoma inaitwa Natamani ambayo iko na H Out of the Band. Hiyo umeisikia, umeiwahi. Kiboko umeiwahi, nafikiri Kiboko, eh? Na hii Mateso. Nimependa sana hizi ngoma nne na ninafikiri hizi ngoma zitapatikana kwenye playlist yangu ya weekend hii
Kwenye magari yako pia.
na majumbani pia.
Asante.
Asante sana.
Bana, wakati umepiga nisamee, umefanikiwa kugusa nerves za ALIKIBA, amechukua tishu na kama kafuta machozi.
Yeah. Kweli?
Believe me for that. Naomba microphone irudi kwa Kiba na atuambie ishatokea moment ya yeye kusema I'm sorry, ama yuko kwenye moment ya yeye kusema I'm sorry, anataka kutumia ngoma ya Mavoko kufikisha ujumbe.
Asante.
Kwa nini kashukua tishu na kufuta machozi?
Kiukweli acha tumfikishie mic.
Usiwe msemaji kaka, mwachie mwenyewe.
Asante.
Hamna bwana, mimi Fidi alivyoikatisha hii kidogo ndo ameikata yani, lakini nilikuwa naendelea kuenjoy kwa sababu nilikuwa sijaisikia.
Sema amesisitiza kwamba watu wakasikize ngoma huko kwenye platforms tusimalize utamu. Umeelewa? Kiukweli kama nilivyosema.
Wote ni wasanii wazuri, kwa hiyo ziwe zote tu.
Ya haraka haraka yani.
Hakunaga ya haraka haraka, lazima iwe zote tu yani.
Kwa collabo wote wawili ngoma ya kwako.
Inshallah, yes.
Sawa, kwenye album ya Mavoko.
Mbona Kiba kama umeinuka?
Kiba kama umemkata hivi yani mimi na
Au hujajua? Eh? Basi nataka na wewe.
utawezana na wote msodoki.
Msukuma na mizigo anaga shida. Mimi Msukuma niko vizuri.
Aya, tuanze kwenye straight na album ya Fundi. Kuna ufundi wowote uliosikia kwenye album?
Yes, binafsi nimesikiza nyimbo nyingi na naweza kusema nimesikiza nyimbo nyingi, lakini karibia mawazo yangu hayapishani na watu wengi kadhaa ambao wametoa maoni yao. Nilikuwa namuonesha RICH MAVOKO hapa, mimi nilikuwa naandika. Kuna nyimbo moja niliandika alafu nimeisahau, akanisaidia. Ehe, Ushanoga, na nimependa pia Nisamee, na nyimbo nyingine ambayo nimependa ni nyimbo ambayo amefanya Fid Q na RICH MAVOKO. Ni nyimbo ambayo ukisikia ina sound tofauti, hata ukisikia flow tunapata kitu fulani tofauti. So hizo ni nyimbo zangu tatu ambazo mimi nimezisikia na nimezienjoy.
Shout out to you Dayna Nyange, umependeza sana pia.
Asante.
Tembezee microphone Msukuma. Anaitwa Young Killer Msodoki. Heshima nyingi kwako. Bana, ALIKIBA alitukaribisha kwenye listening party ya albamu yake, tukasikiliza featurings ma hip hop kibao, lakini toka nje ya mipaka. Leo tuko na Fundi featurings yake, mnamna umemind fulani kwa mbali kwamba mbona washikaji hawaniweki kwenye mangoma zao nini.
Hapana, ujue ya unapofanya kwa mfano nyimbo, kwa mfano kama Mavoko, nyimbo ambayo kaiandaa hivyo, nadhani anakuwa tayari ameshaangalia jicho lake nani anaweza akafiti. So nafikiri ni bora zaidi kwa mtu ambaye alikuwa amemlenga na kufanya, kwa sababu pia hata mtu aliyofanya naye pia hajafanya tofauti na kile ambacho mimi ningependa kukisikia. Hata ningefanya mimi pia na mimi ningefanya vizuri kama ambavyo kafanya mtu mwingine. So nimependa.
Nice one. Sijui kipi tujifunze machizi wa kurap, kwa sababu listening party kama hizi hazitokei na album zinatoka za washikaji. Hivi ni wapi hasa tunakwama?
Nafikiri ni arrangement tu. Tukiweza kujipanga na kuarrange, kujiamini tu, kila kitu kinawezekana, hamna linaloshindikana. So ni arrangement.
Twende kwenye album ya Mavoko, ngoma zipi kwako ndo kali na kwa nini?
Kwanza kabisa mimi tofauti, kwanza kitu ambacho nimekipenda cha kwanza ni hili jina. Jina la Fundi. Kiukweli noma sana, ni bonge la jina, yani Fundi, yani kwanza nimevutiwa na jina. Na ukija kwenye kuhusiana na ngoma hatuna tofauti sana na ndugu zangu hapa, nadhani hata Daina nilikuwa namwambia Nisamee ni bonge la ngoma. Kuna ile nyingine Nata na kuna nyingine amefanya pia na Wakenya, sijui wale. Bonge ya ngoma, bonge ya beat, yani kiukweli nimependa. Na pia alofanya na Fid Q pia bonge la ngoma, yani hata verse kali sana.
Ni kweli, nimeshukuru sana kuongea na wewe. Naomba mtembezee microphone mtoto Amba. Amba, mkao uliokaa toka umekuja.
Yeah. Na pia nimalizie tu, congratulations kwa mara nyingine bro, bonge la kitu, yani bonge la, yani kazi kali sana bro.
Ndio.
Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, tuzidi kupata maflava makali kutoka kwako, kwa sababu tunapenda mziki wako na tunakupenda sana.
Wewe mwanaume kumwambia mwanaume mwenzake nakupenda inakuwaga mara chache, lakini chukua hiyo tunakupenda, na imetujumuisha ili usichukulie personal nini. Amba, tumemwangalia ALIKIBA ni muda mrefu sana.
Yeah. Nini?
Umemwangalia ALIKIBA muda mrefu, unamface. Tunajua kwamba hajafunga vifungo vya shati.
Kwa nini? Ah, no. Sijafika huko mimi.
Amba.
Wote basi okay, wako wote tujafunga vifungo vya shati.
Ngoja.